Samueli wa kwanza 25.
Samueli wa kwanza 25.
Ehe, anzia mstari mdogo wa 5.
Daudi akatuma vijana 10.
Daudi akatuma vijana 10.
Daudi naye akawaambia hao vijana,
Daudi naye akawaambia hao vijana,
kweeni mwende Karmeli
kweeni mwende Karmeli
na kumwendea huyu Nabali ili mnisalimie.
na kumwendea huyu Nabali ili msalimie.
Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama.
Na huyu ndivyo mtakaomwambia huyu aishie salama.
Amani na iwe kwako,
Amani na iwe kwako,
na amani nyumbani mwako,
na amani nyumbani mwako,
na amani kwa wote ulio nao.
na amani kwa wote ulio nao.
Nami sasa nimesikia ya kuwa
Nami sasa nimesikia ya kuwa
una watu wanaokata manyoya kondoo zako.
una watu wanaokata manyoya kondoo zako.
Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi,
Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi,
wala hatukuwadhuru,
wala hatukuwadhuru,
wala hawakukosa kitu wakati wote
wala hawakukosa kitu wakati wote
walipokuwako huko Karmeli.
walipokuwako kule Karmeli.
Waulize vijana wako,
Waulize vijana wako,
nao watakuambia.
nao watakwambia.
Basi na wakukubaliwe vijana hawa
Na basi na wakubaliwe vijana hawa machoni pako,
machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri,
maana tumekujia katika siku ya heri.
uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi,
Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi,
uwape watumwa wako na mwanao Daudi, na mwanao Daudi.
uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Ehe, tuendelee.
Basi walipofika vijana wake Daudi,
Basi walipofika vijana wake Daudi,
wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote
wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi.
kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza.
Kisha wakanyamaza.
Mstari wa 10.
Ehe.
Naye Nabali akawajibu
Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani?
wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani?
Na mwana wa Yese ni nani?
Siku hizi kuna watumwa wengi
Siku hizi kuna watumwa wengi
wanaomtoroka kila mtu bwana wake.
wanaomtoroka kila mtu bwana wake.
Basi mimi je,
Basi mimi je,
nitwae mkate wangu
nitwae mkate wangu na maji yangu
na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia
na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu
hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui
wakatao manyoya kondoo zangu, na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi?
wametoka wapi?
Ehe.
Basi vijana wake Daudi wakangeuka, wakaenda zao, wakarudi.
Vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi.
Nao vijana wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapa, shikilia hapo, tutaendelea. Nataka uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa akichunga Israeli, alikuwa kwa vita, alikutana na wachungaji wa kuchunga kondoo za Nabali. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nataka niko hapa, ujumbe ni kwamba nakupa nguvu ya jina. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kuandika ujumbe, andika nguvu ya jina. Sasa nguvu ya jina ndio tunaanza mafundisho yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi alituma watumwa wake waende kwa Nabali wamuombe chakula. Na huyu Daudi kile chakula alikuwa nacho alikula na hawa wachungi kondoo wa Nabali. Na ndio maana akatuma watu akawaambia, tulipokuwa na watumwa wako hawakukosa chochote na wala hatukuwadhuru. Hata wewe ukitaka waulize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi anaenda akijua aulize, sababu wale wachungi walikuwa wanajua ni nini kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Nabali alikuja akasemaje? Siku hizi Kuna watu wametokea hata tu, kwani huyo Daudi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Huyo Daudi ni nani? Mimi nitwae chakula changu nimpe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta katika maneno ya Nabali yalikuwa ni maneno ya uchungu, sababu wale wachungi ndio walikaa na Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Wale wachungi ndio walikaa na Daudi, lakini mwenye anapewa habari hata ajui Daudi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na si ati alikuwa amjui Daudi, hiyo ni maneno ya kejeli, kwani yeye ni nani? Sio maneno si yako mtaani, eh? Mtu anaweza kuambia kwako juu, kwani yeye ni nani? Na tunamjua ni fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta sasa Nabali aliuliza, kwani Daudi ni nani? Mimi nitwae chakula changu nimpe, kwani yeye ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi aliposikia yale maneno alishikwa na uchungu, sababu pesa yake aligawia nani? Wachungi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anataka aende apewe, anakuta kule yani ni kama ni matusi, yani ni kama matusi, si ndivyo? Kwani huyo Daudi ni nani? Na huyu ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposema kwani Daudi ni nani, kuna watu ambao walisikia. Kijana mmoja ambaye alikuwa ni mchungi, yeye ndiye alisikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende hapa, tuje kwa maisha ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma unakuta kuna mchungaji ambao uko na yeye, saa ile mnaomba pamoja ili Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta na yule ambaye uko naye, yeye hajui ule mchungaji na hajui ule mchungaji huduma yake ni nini. Sasa saa ile labda umefika mahali umekumbuka, jamani, yule mchungaji nilimwacha kule anakula nini na ile hali ya kule. Sasa huyu ambaye hajui yule mchungaji, ukimwambia toa hata angalau 2000 tumtumie mchungaji fulani, atakuuliza kwani huyu mchungaji ni nani? Siku hizi kuna wachungaji wengi wametokea tu wanataka pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sitasemekana hivyo. Hapo kuna wachungaji wengi tu wametokea wanataka pesa. Hata ukiangalia anakufungulia redio, tuma 310, anakufungulia ingine, tuma shilingi ngapi, anakufungulia ingine. Unaona wachungaji wengi wametokea. Sasa utakuta lile lengo lako halitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu utaambiwa kuna wachungaji wengi tu wametokea wanataka pesa. Lakini wewe umepeleka ile ajenda kwa roho moja na kwa ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta yeye anapoongea jambo kama lile katika ulimwengu wa kiroho, yule aliyetenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mnaweza mkaongelea kitu hata mtumishi hayu na wala hajui, lakini kwa vile yale maneno, kama huyu mtumishi anamwamini Mungu, kuna jambo litatendeka huku. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana eh? Sasa ukakuta Daudi alipopewa ile habari, aliandaa vijana waende wamuue Nabali na wamnyang'anye kila kitu ako nacho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu alimuokoa hata kama alikufa baadaye. Sasa Mungu ndiye alimuua, si nani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ndiye alifanya nini? Ndiye alimuua Nabali, lakini si Daudi. Daudi alikuwa amejipanga aende. Bwana Yesu asifiwe. Tusome 14, nataka upate picha kamili. 14.
Lakini Lakini kijana mmojawapo
Lakini kijana mmojawapo
alimpasha habari Abigaili
alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama,
mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alimtuma wajumbe kutoka
Daudi alituma wajumbe kutoka
nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu,
nyikani ili waje wamsalimu bwana wetu, naye akawatukana.
naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana,
Walakini watu hawa walitutendea mema sana,
wala hatukupata dhara,
wala hatukupata dhara,
wala sisi hatukupotewa na kitu chochote
wala sisi hatukupotewa na kitu chochote
wakati wote tulipofuatana nao,
wakati wowote tulipofuatana na wao,
tulipokuwako mavueni.
tulipokuwako mavueni.
Watu hao walikuwa boma kwetu
Watu hawa walikuwa boma kwetu usiku na mchana,
usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao
wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo.
tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri
Bali sasa ujue na kufikiri
utakayotenda,
utakayotenda,
kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu
kwa sababu yamekusudia mabaya juu ya bwana wetu
na juu ya nyumba yake yote,
na juu ya nyumba yake yote,
kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa,
kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa.
hata mtu hawezi kusema naye.
Bwana Yesu asifiwe. Ngojea hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, huyu kijana alienda akaenda kumpasha mkewe Nabali. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda kumpasha mkewe Nabali, sasa Nabali yeye alikuwa hajui kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule kijana alijua huyu mtu ametukanwa, atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana eh? Huyu kijana alijua huyu mtu ambaye ametukanwa atarudi, na akirudi hata sisi tutauawa. Na akakimbia akaenda kuambia mkewe. Sasa mkewe alipokuja akashtuka, akachukua chakula haraka. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka mapunda, akachukua vijana, wakachukua chakula cha kutosha. Sasa akakimbia. Na unajua Daudi naye alikuwa anakuja kupiga ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ametumia pesa yake kulisha watu wake, alafu wewe anakuomba unamtukana. Sasa alipokuwa anakuja na mkewe Nabali akawa anatoka mbio kuenda, sababu mmewe amesema siku hizi watumishi wengi wametokea. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli watumishi wengi wametokea. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anataka nini? Pesa. Sasa hapo Nabali akafanya nini? Yeye akajua nimeshamaliza, mimi niko salama, sababu niko na pesa, niko na kila kitu, hakuna mtu akunitisha. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 23. Tutarukaruka sababu hatuwezi soma Biblia nzima. 23. Tunataka sasa uone yale maombi mke wa Nabali aliomba. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia ujumbe huu ni ujumbe kuhusu jina. Bwana Yesu asifiwe. Soma hapo.
Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi,
Ndipo hapa Abigaili alipomwona Daudi
alifanya haraka kushuka juu ya punda wake,
alifanya haraka kushuka juu ya punda wake,
akamwangukia Daudi kifulifuli,
akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu,
akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu,
juu yangu mimi na uwe uovu,
tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako,
tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako,
nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako,
nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako,
na kusihi bwana wangu,
na kusihi bwana wangu,
Wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa,
Wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali,
yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake
kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali,
Jina lake ndilo Nabali,
na mpumbavu anao.
na upumbavu anao.
Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana
Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana
wa bwana wangu aliowatuma.
wa bwana wangu aliyowatuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hapa sasa nataka uchukue kama Nabali. Nabali yeye alikuwa na mali, lakini jina lake lilikuwa ni jina la upumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jina lake lilikuwa ni jina ya upumbavu. Kwa hivyo hata kama alikuwa na mali, lakini bado upumbavu alikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hao walivyotumwa, alitumia upumbavu wake kuwatukana. Sasa mtu amesema tu, nilikuwa na familia yako, hawakukosa chakula, niliwanunulia chakula, niliwalinda jangwani, tulitembea pamoja, na leo hii sisi nasi tumekosa chakula, tumekuja uchukue chochote kile twende tukaa. Umeshaelezwa, si ati hujaelezwa tena, ni ukaambiwa kabisa waulize na hao hao vijana watakwambia ukweli, mpaka kuna ushahidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Nabali kwa sababu jina lake lina kipumbavu, akawatukana na akawafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa na mke akajua Nabali anamaanisha nini, ni upumbavu. Kwa hiyo upumbavu ndio umetumika pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akakimbia mbio kwenda kuambia Daudi kwamba wewe unajua kabisa huyu anaitwa Nabali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua kabisa huyu anaitwa nani? Nabali. Nabali inamaanisha nini? Upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mimi mjakazi wako sikuwaona hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa mtazamo mwingine unaweza ukakuta kuna mambo unaweza kuwa unayapitia, lakini saa zingine wewe uko na bidii, lakini jina haikuruhusu upite mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mtu aanze kujua maana ya jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa tuingie katika matendo makuu ya Mungu, tuingie katika utajiri wa Mungu, tuingie katika nguvu za Mungu. Lazima kila saa ujue kwamba jina lako linamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama ulibadilisha jina, unajua unaweza ukaitwa jina la kipumbavu, ukafika mkubwa ukabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nakuta ukiwa Mkamba unaitwa Muluki. Sasa ukifika ukishajua maana ya Muluki unasema hii jina nitabadilisha. Hata ubadilishe we bado ni Muluki tu. Unajua Muluki anamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Luki ama Maluki?
Ni Maluki. Muluki na Maluki ni jina moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta saa zile wewe unaendelea, unakuta utafika mahali jina lako litaanza kukuongoza bila wewe kujua jina linakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakuta sasa, utakuta uliitwa Mwachofi sababu yule mwingine alikuwa anafanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe utakuta wewe si Mwachofi wa vitendo, wewe ni Mwachofi wa jina. Sasa kila kitu utakachofanya kinaendana na jina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta kwa vile lile jina uliitwa, kitu cha kwanza unafaa kufanya ujue maana ya jina kwanza. Ukishajua maana ya jina, alafu unaisukuma iende upande wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana hapo eh? Wacha nikupe mfano. Tuseme kama mimi babu yangu alikuwa anaitwa Amiri. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilipozaliwa Baba naye akaniita jina la babake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaniambia mimi ni Amiri. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia baba yangu yeye anaitwa Muhando. Bwana Yesu asifiwe. Sisi nawafundisha ili na wewe ujiweke ujue utaanzaje, utaanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta katika ukoo wetu kuna Amiri, kuna Muhando, na unakuta na mimi nimeoa Shikanda. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hayo majina? Sasa kwamba mimi nimeitwa Amiri, Amiri ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Na Amiri ni kiongozi aliye na uwezo ambao ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta babangu naye, babangu anaitwa Muhando kumaanisha ni mkwamo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye ni kwamba akikwama kwa kitu yeye hatoki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kwa yule babangu ni mkwamo, yeye anakaa sasa akikwama kwa kitu haondo. Yaani akiamua mambo yake lazima kuwe hivi, hivyo ndio lazima ataifuata, kama ni mbaya ataifikisha mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta kuna kiongozi na kuna mtu wa kukwama kwa mambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoona kuna kiongozi na kuna mtu wa kukwama kwa mambo, na unakuta na mimi nikaongozwa nikaoa tena mtu wa kukwama kwa mambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipoangalia katika ulimwengu wa kiroho, unaweza kuwa wewe unaongozwa na jina bila wewe kujua unaongozwa na jina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ilifika wakati nikaanza kujiuliza maana ya majina. Bwana Yesu asifiwe. Nikaangalia jina langu, sababu mwanzo silikuwa kwamba sielewi kunaendaje. Na kwa vile nilikuwa sielewi kunaendaje, nilikuwa siogopi. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa Nairobi, hii rika yangu Nairobi wanajua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hii rika yangu Nairobi wanajua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu si kuwa nakubali mtu anipige ngeta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Mimi sikujua wakati huo, nilikuja kujiuliza sasa nimeingia kwa utumishi. Sikuwa nakubali mtu anipige ngeta. Bwana Yesu asifiwe. Na kukawa siku nikawa ninatembea usiku tukiwa na rafiki yangu. Sasa tunatembea usiku, askari na bunduki akatoka kwa korido. Mimi nikajua ni mwizi. Mimi nikamwekelea ngumi teke, kuangalia bunduki kumbe ni askari. Ni askari. Bwana Yesu asifiwe. Kuangalia kumbe ni nani? Ni askari. Sasa unajua kupiga askari si kazi rahisi. Sasa vile nilimwekelea ngumi, sasa unajua kuja kushtuka ni askari. Sasa nikaanza kumgombeza. Wewe unafanya nini kwa korido? Wewe ni mwizi, unatumia serikali vibaya. Sasa mimi namgombeza na huko nimempiga. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia jaza gari. Bwana Yesu asifiwe. Kujaza mimi nikabidi niingie gari. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia gari tukaenda mpaka polisi. Kulingana na vile tuliongea, hata askari hajui ninaitwa nani. Hakuniuliza jina, hakuniuliza kitambulisho. Nikatoa kiatu nikaacha pale, nikaingia seli pale. Sasa ile majina yanaitwa saa 9 usiku. Sababu tulikuwa wawili. Sasa ule mvurugano kumwambia wewe ulikuwa mwizi, wewe ni mwizi tu, ni vile tu umevaa uniform. Wewe ni sasa namtukana yeye ni mwizi sababu amevaa uniform. Na utatumia hii uniform kuiba. Sasa hiyo mvurugano hakuniuliza jina wala kitambulisho. Hata mwenzangu hakuulizwa jina wala kitambulisho. Tukawekwa kwa gari.
Kufika pale, toa kiatu, weka hapa, tuingizwe ndani. Kufika saa 9 usiku kuita majina ili wajulikane wa kwenda kotini na wa kungojea ushahidi, wakaita majina yote, sisi wawili hatujaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukabaki, tukaulizwa mnafanya nini hapa? Tukaambia sikiza, sisi tulikuwa tunatoka kazini, tukaambiwa tujaze gari. Sasa mtu ako na bunduki amekwambia jaza gari, utabishana na yeye? Unajua sasa wale wakashindwa, watatuandika majina saa hiyo, hawajui tumeshikwa kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya hivyo wakatuambia tokeni, endeni. Kufika mwenzangu akaniambia, jamani, saa hii saa 9 tutafika Mathare. Tulikuwa tunaishi Mathare na tumeenda Central Police. Kaambia usikiza, hatuwezi kaa kwa watchman, tunaweza kaa hapa kwa watchman aje aibiwe. Sisi ndio tutajua tumekuja kumzubaisha ili kuibiwe. Kwa hiyo ile kitu iko, sisi tunatembea, tuko wawili. Tunatembea ile saa tutafika nyumbani, tutafika, hakuna gari. Bwana Yesu asifiwe. Kuenda kufika, tukafika nyumbani vizuri. Kumbe wale yule ambaye nilimpiga bado alikuwa na kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua ameniweka ndani, akija asubuhi siko. Anajua huyu mtu ni kama ako na Godfather. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amenipiga sasa, na mimi sina hata Godfather jamani. Niko vile niko. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka grudge. Sasa kukawa kukamaliza miezi kadhaa, ikifika baada ya siku saa 9 usiku maskari 12 wamekuja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja nyumbani, kuja nyumbani sasa, walipopiga mke wangu akawa wa kwanza kusikia, akaja akaninong'onezea, ni maskari. Sasa unajua mimi nilisahau umefanya nini? So sasa ameanza sasa, nikamwambia si huu si muda wa kuongea, wa kuongea. Nikatoka, wewe vaa nguo haraka twende. Nikamwambia tunaenda wapi sasa usiku? Yaani unajua tena niko na ujeuri. Hawa wameshika mabunduki. Yaani hata sio, yaani kwa na sasa niliokoka ndio nilianza kujiuliza watu 12 wako na bunduki alafu mimi nabishana na wao. Unajua hiyo kitu nilikuja sasa kujielewa. Unajua kipindi kile nilikuwa sijielewi. Nilikuwa natumia ubabe wa ujana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sijielewi. Sababu mimi nilikuwa nang'ang'ana na zona, hii labda sasa ni ujana leo hamtaniambia kitu. Waliponiambia twende, nikamwambia sikiza, tunaenda wapi? Saa hii ni usiku. Na mtu mwenye anakuja kukamatwa hivi ameitwa polisi akakataa kuenda. Sasa wakapewa warrant ya kumkamata. Kama hamna arrest warrant, endeni. Nitakuja huko kwa chief saa 5. Bwana Yesu, si asubuhi. Kabla tunakutaka asubuhi, naambia sikiza, ninafanya kazi, lazima niende niombe ruhusa kazini ndio nije. Ama unataka niende nifutwe kazi niwe mwizi? Wakanyamaza. Na usipokuja tutakupiga risasi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda. Sasa unajua wakati huo mimi nilikuwa sijui mimi ni amiri. Mimi nilikuwa najua tu hizi ni majina tu tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikakuta ya kwamba.
Kwamba hapa duniani tunapita. Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani tunapita. Kama Mungu ameandika nitakufa kwa risasi, hata niepe itakuja tu kunipata. Kwa hiyo unaamua kufa na kupona. Sasa ikakuwa hivyo, hiyo kesi ikaisha hivyo. Sikujua kwamba kumbe ni nguvu ya jina inanisukuma, sababu bila hiyo jina haungeweza kunifanya nini? Kunifanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukiangalia Yesu, ilisemekana yeye ni simba ya Yuda, na ndio maana ilisababisha Yuda mwenyewe amsaliti, sababu yeye ni simba ya Yuda. Kwa hivyo Yuda ndiye anafaa kumsaliti, si Petro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta yule mtu ambaye wa kukuangusha ni yule ambaye wa nyumba, hata kama